Maisha ni
Ananadado.
yeah. Let's create memories, beautiful stories. Hatunacheka, tunaishi, hatunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and lifestyle. Gzebest, always good vibe. Live, love, love with me. This is the Gzebest.
Hello my beautiful subscribers, hope you're doing good, hope you're doing okay. It's another beautiful day. Tunakutana ndani ya Gzebest Funny and Lifestyle. It's your girl Gzebest ama Glory, unaweza ukaniita hivyo eh? Yes, and on today's video jamani, hii siku tulikuwa ilikuwa ni siku kadhaa tu tangu niyo nimetimiza miaka kadhaa kwenye maisha yangu. So my friend akaniambia kwamba atanitoa out. Nikamwambia kama unanitoa out, acha nichague sehemu ambayo tutaenda. Nikachagua we, nikaingia TikTok, nikaingia kwenye mitandao, nikaona kuna sehemu inaitwa Wafflytz, kitu kama hicho. Si ni Wafflytz guys? Yes, inaitwa hivyo. So this is a place where wanatengeneza tuseme bites, yani vyote kuhusiana na chocolate. Yes. Kwa hiyo pale unapata milkshake, unapata na vinywaji, lakini pia una fundi. Jamani, mama yangu ana kelele, mimi naifanya voice over. So guys, tukawa tumefika Wafflytz kama unavyoona, hiyo ndio hiyo sehemu iko opposite na Zuri Beauty College. Yeah guys, hii sehemu ni nzuri.
Maisha ni testimony, testimony, yeah. Testimony. Let's create memories, beautiful stories. Hatunacheka, tunaishi, hatunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and lifestyle. Gzebest, always good vibe.
Hivi
Ehe, kama hivi menu zao nitawawekea guys, niliziona TikTok.
Maisha ni testimony, testimony, yeah. Testimony. Let's create memories, beautiful stories. Hatunacheka, tunaishi, hatunapenda kwa moyo.
Hii hapa, hizo zingine alafu zinauzwa bei rahisi.
Sasa vinakuwa vidogodogo, na hii chukue na hii moja kubwa.
Hapa utujaribu kitu kimoja. Yaani unajua mimi sipendi chocolate. Sijui nyie kama mnapenda. Ni ku try tuna try. Hii hapa pia niliona wakina Ada wanakula ilikuwa nzuri. Kama hii.
Banana recycle we banana. Ah ah.
Ndio matunda matupu. Hizo
Hivi ndo vinakuwaje?
wow. Hii nzuri.
Mm.
Hii hapa. Haujui kuchagua good kumbe. Hiyo ni nini? Hii utakula ukija hapa unaikataa.
Haya, na hii chague moja.
Ila juice mimi nilipenda. Yaani mimi nishachagua kabisa. Nini? Juice au huku?
Juisi gani? Eh, bora hii.
Bora hii.
Nataka waweke hadi na haya mapofu ya nyuma.
Mimi nataka ya strawberry.
Oh, wauza bei.
Boss, boss, boss. Boss.
Nini tu?
Nini?
Na wewe hii.
Mna marafiki matajiri. Wewe unachukua nini?
Eh, hiyo hiyo ya kushinde. Alafu ya kushinde.
Ila hii nzuri. Au mchukue hii.
Mimi nataka hii. We hii umeshasema.
Wewe
Lakini bei moja utaka hii.
hii hapa ya strawberry.
Hii. Hii. Haya, huku sasa.
Ndio nitaweza. Haya, huku
Huku tuchukue nini?
ananadado.
Au tuchukue ndo hivi.
Eti tufanye ananado. Mimi nadhani tuchukue kitu ambacho vipo vingi kama hii hapa au hii hapa.
Au hata hii try tu.
Hii ina matunda. Wewe tuchukue na matunda.
Ah, ya matunda hapana.
Hii ina matunda tu. Hii matunda na vinani.
Tuchukue hii au hii.
Tuchukue hii.
Mimi hata sijui kitu chochote hapa.
Sasa ndo vizuri, shangaa tuna vinakuja vyao. Ah, tuchukueni hizo, tuchukue na juisi.
Haya, hizo ni juice, milkshake.
Kinani si baadaye tunaongeza.
Yeah, tajiri. Ah, boss lady.
Eh, yes.
You guys.
Wapi sasa hivi? Hapa mheshimiwa atasononeka, ananiona online sijampokea. Tunaomba hizi mbili moja.
Hizi hapo mbili moja.
Eh,
Sawa sawa.
Na hii.
Hiyo ni na brownies.
na hiyo
Na iko wapi? Pistachio kwenye pancake. Tayari.
Yeah.
nini tena sijui. Kisha nivute kabisa.
Hiyo ilete. Ah.
Hata ionekane wewe tulia.
So guys, kama unavyoona sisi tena Waswahili lazima tupige picha. Mtajuaje tulienda? Mtajuaje? Hapo tena tunahangaika na kupiga picha. Si nimewambia kwamba hapo wamejaa wazungu. Kama unavyoona kule nyuma ni familia ya Waarabu au sijui wamekuja kuanzia babu mjukuu, yani kuanzia babu mpaka mjukuu. Babu, baba, mama, wajukuu, watoto wote yani. So yeah, sisi tukawa tunaendelea kupiga picha zetu hapo. Jamani, ni sehemu nzuri kama unavyoona. Yani everything is beautiful here. Ila kiukweli mimi sio mpenzi wa chocolate. Kama wewe ni mpenzi wa chocolate, this is the best place to be. Yes. Lakini kama kwa upande wangu mimi kwanza sikutaka hata kula vitu vingi. Nilikuwa tu nataka ku experience vitu vipya.
Amona huku haitoki vizuri.
Rangi yangu ndio nzuri.
Ah ah. Mimi nikae hapo uone mama.
Namuelewa.
Nasikia hapo safi kabisa.
Nibonyeze.
Bonyeza. Umeona Guji alivyotoka vizuri. Yaani umeona hivi?
Yes, as you can see, vitu vikaletwa mezani. Yo. Sasa hii sijui tunaihitaje guys. Sijui tunaihitaje. But we hapo hizi hazina machocolate bora.
Sasa vinaweza vikapata
Kweli. Acha tuone. Wow. Hiyo ya kwako Pau. Nishuti navyokushuti. Nishuti nikushuti, nishuti nikushuti.
Maisha ni testimony, testimony, yeah. Let's create memories, beautiful stories. Tunacheka, tunaishi, tunapenda kwa moyo. We keep on trusting.
Nikaona hapa acha ni test kwanza.
Tayari.
Mshavichoka mayai. Kisahani kimoja tu. Mwenyewe milkshake imeshanikera.
Nini umeona mbali sio shida.
Pau. Mbona amri?
Ha?
Mbona amri? Bora ningenunua kinywaji baridi.
Eti juisi zile tumeziona tuka
Uzungu hatuwezi.
Wanaingia hapa guys. Wabongo ni sisi. Kase mbaya. Na wewe naomba ya kwako hiyo, alafu unishoot. Nishoot nikushoot. Ah, tuone reaction yako. Shusha shusha kamera pao. Shusha chini. At least ya kwako tamu. Hiyo na hiyo.
Hebu naomba juisi.
Guys, guys. Ni tamu kwa good. Hivyo mnajua mnaaibisha ukoo hapa. Nyinyi tu ndio ambao mnafumba fumba. Wenzenu wote wana enjoy their meal. Guys, maybe ni kwa sababu hatukuchanganya. Haya, ni sehemu yao. Hadi natoka out na mtoto huku wazungu tu. Sasa unipige picha tu. Nipige picha. Wow. Waarabu mimi nawapenda. Au picha. Picha. Hiyo hapo ya pao. Wow.
Sasa picha wakati ndio zile zile tu. Sasa zinajirudia.
Sasa hivi nipo na juisi.
Tayari.
Basi. Kwenye birthday za watu. Dada. Nzuri. Pamenoga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jamani, happy birthday to me. Umekumbuka ile video Pau? Ije tena. Kama hajafika tusubiri hapa hapa. Wafi Restaurant ni pazuri guys. Come and enjoy yourself here. Kama unapenda chocolate lakini mimi sio vitu vyangu.
My heart will stay loving you more each passing day. Hand in hand, we'll face the years, wiping away each other's tears.
Tumemaliza guys, so safari na mwendo na muziki kuelekea Mbezi, kutoka Masaki mpaka Mbezi, tukawa tumebolt you guys, tukapata huyo dereva ni ana story, yani kila unachokiongea anakijua. Hapo sisi tumeingia tu tukaanza kusema jamani, tungekuwa na gari hapa, si unaingia kwenye gari yako tu unaondoka. Wacha anze kutusema nyinyi wadada wangapi, yani nimewapakia kwenye bajaji leo mnaanza kusema magari magari. Kwa nini wanawake mnapenda sana magari? Akaanza kutufokea huyu baba jamani.
Mimi ujue leo ni watu wangapi nawapakia kwenye bajaji? Ni zaidi ya wawili, watatu. Mnaweza mkawa watatu.
Wanaongelea magari.
Wanaongelea magari. Jua la daa kali jamani.
Usafiri shida.
Eh?
Usafiri shida.
Usafiri shida. Sio usafiri shida.
Eh.
Wewe umeita au yani kwanza mmeingia pale mmekaa, mmerequest bajaji imewafuata, unasemaje usafiri shida?
Eh.
Umeona sasa Bajaji shilingi ngapi?
Request nauli, umeona mpaka kule.
Bajaji bei gani?
Umeona hapa imesoma shilingi ngapi?
Bajaji shilingi ngapi?
Haya, 14,500 kwenda kurudi.
Nyinyi mmetoka Mbezi?
Bado hapo Mbezi tunaenda tena sehemu nyingine.
Kutoka Mbezi
Tukibol
mpaka kufikia hapo mlipo. Chukua chukua. Na kurudi kule mkitumia mafuta shilingi ngapi?
Si hata 20,000.
Hata lita.
Shangazi,
Hata 20,000 anatusogeza wiki nzima.
20,000 mnanunua gari gani?
Si ka IST.
IST
IST au Vitz au CX. Yaani hivyo vigari tu vidogo vidogo, Audi.
Ndio mafuta 20,000.
Mi bwana tulikuwa tunaendaga chuo kama ako
Kama ngapi?
Hata kikigoma unakisukuma
kwenye foleni unakabeba.
Yaani haka sasa hivi nikakufunga gesi. Yaani hata mtu ananunua ST. Kama kwa mara unakutana na mtungi wa gesi.
Na siku hizi kuna gesi afu gharama angalau imeshuka.
Kwa hiyo kama kwa sasa usije ukasema kwamba gharama bajaji, bajaji sio gharama.
vinawaka.
Nimewarahisishia sana ni kutoka kule na bajaji kutoka Masaki mpaka Mbezi 14,500.
Eh.
Na hapo unaofa.
Hapo tunashukuru kwa sababu ya hizi Bolt na nini.
Nimewarahisishia sana.
Wewe ingekuwa ni ile kubageni na mtu.
Yaani kubageni hapa bajaji kwenda 30,000 hata 25.
Unaona? Mambo yanakuwa mengi.
Kwa yaani huwezi kusema bajaji ni gharama. Alafu barabarani kuna mambo mengi. Achana na mtu mwelewa ataelewa. Asema Mungu asante. Salama na kurudi nyumbani huko. Kutembea yenyewe kwenye barabara sio mchezo.
Sana na unazunguka siku nzima, sio mchezo.
Nyie acheni tu, nyinyi mmekaa hapo nyuma. Unachana.
Unapishana na walevi.
Sasa kuna watu, yaani kuna mtu ana nyumba hela anayo kununua gari lakini anakodi bajaji.
Kweli mwingine anapaki tu gari nyumbani.
Gari anatembea nayo mkewe. Yeye anatembea kuna matumizi.
Kazi.
Alipo mfano.
Thank you so much for watching my video. Hope umeenjoy mpaka hapo. Tukutane kwenye next video. Mimi naitwa Glory ama G the Best. Unaweza ukanifollow pia kwenye mitandao yangu mingine ya kijamii na utumia kama g_ze_best kwenye Instagram. TikTok natumia kama gthebest_glory kama ambayo iko hapa. Bye bye, nawapenda. Kisses.
Maisha ni testimony. Yeah. Let's create memories. Beautiful stories. Yeah, we know, yeah, we know. G